Yes sir. Ebwana basi ni kama ilivyokaa, kama ilivyodawa, kama ilivyo kawaizo ndani ya nyumba tena, sauti ambayo unasikia mitamboni hapa ni ya FarruDJ. Ebwana tuko tuna bomba na tunamaliza kabisa, tuko na sehemu ya 4 ya kichuma chetu kale sana ambacho kinasema ni Love Song of Illusion. Kumbuka nipiga kitaalam na kizazi zaidi na FarruDJ kutoka GC Production. Huwa zinachukua muda kidogo kuziandaa kwa sababu ya kuogopa masuala ya copyright, kufuata sheria na kuhakikisha tunaendelea kukuwekea burudani wewe mpenzi na mtazamaji wa Movie Recap TZ pamoja na kufuatilia katika YouTube channel ya FarruDJ. Sasa hiki ni Kisanga na Mwana. Hebu twende katika sehemu ya 4 ili kujua je, hatima ya bibi katika lengo la kuhakikisha anamuua mkali ambaye anafahamika kwa jina la Sajo, yani yule ambaye anajiita ndo mfalme wa sasa. Kumbuka tuko na Satai Kingdom au Satai State, yani tuko katika ile miongoni mwa falme za zamani zaidi ambayo ilifahamika kwa jina la Satai. Hapa ni kabla kabisa hata ya ujio wa kina Geumo na kina Jumong. Mimi ni FarruDJ wa GC Production. Hebu nikuunganishe pale katika sehemu ya ya tatu na hii ni sehemu ya 4. Tunaunga kibabe kimango tu namna hiyo hapo. Hello. Asema hatima yako ni lazima kuhakikisha unakimaliza kile ambacho umekianza, na hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya bibie baada ya kupewa maelezo na yule mkali mwalimu, na yale mengi sana ambayo aliyoyaona ilikuwa yakiendelea kuambamba katika ubongo wake, huku akiwa amemuona adui wake akaendelea kula bata taratibu. Hasa bibi anachohitaji ni kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumfikia huyu mkali, lakini upande wa pili kwa yule kizaza yeye alikuwa anasoma tu vitabu, lakini kama kuna kitu amehisi. Wabia baada ya burudani kuendelea kwa muda mrefu, kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti zaidi, pamoja na kwamba bibi alionyesha namna ya kujishebedua, kujionesha onesha kwa mkali huyu, lakini mkali aliweza kumnyima nafasi huyu mfalme. Baada ya burudani huwa anachagua miongoni mwa kigoli ambaye anahitaji kwenda kupumzika naye katika usiku huo. Lakini katika usiku huo mfalme baada ya kufika kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina Leon, alimtazama sana bibi na kumwangalia sana, lakini aliona hana nafasi ya kuweza kulala na bibi, hivyo alienda kumchagua mtu mwingine. Hii inamaanisha target is missing. Wasema target ambayo bibi aliweka imepotea kwa sababu yeye ajichaguliwa na amechaguliwa binti mwingine tofauti na yeye, na ndio ataenda kupumzika na huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Sajo. Sasa bibi atawezaje kumaliza misheni yake? Kwa sababu aliamini hii ndio ilikuwa nafasi ya kuweza kumaliza kile ambacho kinaendelea na kule mke mwenza. Sasa anaona tu mzee anavyozidi kuongeza maconcubine. Badman. Basi bibi alichoamua ni kutafuta namna ya kufanya plan B, kwa sababu inapofeli plan A lazima utumie plan B, na alikuwa anatafuta namna tofauti kabisa ya kuweza kumfikia mkali Sajo. Lakini pia yule kaka mtu naye alikuwa anakiona kile kitu. Sasa ni katika maandalizi ya kumwandaa huyu kigoli au mwali ambaye atakwenda kupumzika na mfalme usiku wa vitu vyetu hivyo. Mambo fulani, watoto fulani ambao wanakuwa na madoa wala makovu katika miili yao, siwajua tena namna ya kutumia mitishamba vitu fulani, kwa ni watu ambao wamejaliwa kuwa na ngozi nyororo sana na miili yao ina mere na meta. Basi bibi alikuwa anajiandaa taratibu akiwa anaendelea kumsubiri mkali huyo ambaye anafahamika kwa jina la Sajo ili aweze kumwangamiza. Lakini upande wa pili tunaona kuna foot step, anasema ni hatua fulani za miguu zinakuja katika ile eneo la bafu ambalo haitakiwa ingie mfalme. Sasa huyo anakuja nani? Bibi akatoa kisu na kuanza kuongea maneno yake ya kwamba imenichukua muda mrefu sana kuhakikisha najiandaa kuja kumaliza Sajo kwa kile ambacho ulikifanya, sitaweza kupata nafasi kwa siku ya leo na lazima nihakikishe na kumaliza. Lakini bibi alijikuta anapoteza nguvu na control yote na kudakwa na mtu ambaye alikuwa ni tofauti zaidi. Huyu mimi namuita Aki bwana, ndo amechangamka chana na ule boya boya prince. Alikuwa ni Aki mkali, ndo alikuwa amefika katika ile eneo. Ina maana aliweza kusikia yale maneno yote ambayo bibi aliyatoa, lakini alimwambia wewe haujawa tayari kwa ajili ya kufanya mauaji. Basi tunaambiwa siku ambayo inafuata bibi anaamka katika jumba la kifalme akiwa ameandaliwa, amewekwa sawa zaidi na ameshapatiwa mtu ambaye ni kama msaidizi wake. Anasema mimi naitwa Hong Guyon, nitakuwa na wewe madam kwa wakati wote na kwa chochote ambacho utahitaji, hiyo ni jukumu langu. Sasa bibi anashangaa imekuwaje kwaje, kwa sababu miongoni mwa kumbukumbu zake zinapotea, na nakumbuka mara ya mwisho alikuwa na mission ya kuhakikisha Anahitaji kumwangamiza Mfalme Sajo. Sasa imekuwa anaambiwa tayari umeshaolewa na wewe ni mchumba wake na prince, yani mke wa prince ambaye baadaye atakuja kuwa mfalme. Kwa hiyo utapata chochote kile ambacho unakitaji. Anasema mimi ni concubine wa nani? Anaambiwa ni concubine wa prince. Kwa hiyo tayari ameshaingia katika ufalme pasipo kutegemea, kwa sababu je, mission yake ilikuwa ni kumwangamiza mfalme. Na sasa imekuwaje kwaje? Kwa sababu tayari ameshamwambia mkali kile ambacho kiko ndani ya moyo wake kwamba yeye anahitaji kumwangamiza ni mfalme, na mkali amekaa kimya tu kama hajui kinachoendelea. Sasa anapofika huku, kitendo tu cha kumshika bibie, bibie aliweza kupata miongoni mwa zile kumbukumbu chache ambazo zilikuwa zimepita kwa muda fulani mfupi, na akajua huyu mwamba ndio ambaye alimsaidia katika lile eneo. Mwamba anamwambia ni maisha yangu na ni kila kitu kwangu. Sasa bibi anashangaa kwa sababu ni kama elewi nini ambacho kinaendelea kwa saizi, kwa sababu yeye hatima yake na desire yake ni kuhakikisha anamaliza mfalme. Mwamba amemwambia tu kitu kimoja tu kwamba wewe kama unavyoniona mimi lazima tuwe pamoja. Unaambiwa sasa ni kizaazaa, na ile kumbukumbu ya kile ambacho bibi alikuwa anahitaji kukifanya ilikuwa inarejea na kuweka ukamilifu zaidi. Ina maana huyu mwamba Aki aliweza kumsikiliza bibi kwa chochote ambacho anafanya, alafu kuna moshi ambao alimrushaga, ndio maana bibi aliweza kupoteza direction. Hivyo hiki inatupa mwanga kwamba huyu Aki ameshajua kwamba lengo la bibie ni kuhakikisha anamwangamiza mfalme. Lakini kumbuka huyu sio prince, huyu ni mwili wa prince lakini unatumiwa na Aki. Sasa unafikiri Kisanga na mwana nini ambacho kitaendelea kujiri katika sehemu safi ya tano ya mzigo bomba sana Love Song of Illusion? Kumbuka inapigwa na The Chosen One kutoka GC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo, kula vitu hivyo. Tukutane katika sehemu safi ya tano ili kuendelea kuenjoy utamu wa vanilla. Kumbuka ilikuwa inapigwa live kutoka GC Production, jumba la burudani, na sisi ndo wakali wa hizi mambo kwa hiyo kizazi zaidi. Na hizi tunahangaika kuhakikisha tunaziweka katika mfumo safi kutokana na sheria kali za YouTube, lakini tutapandisha yote. Yente yente, usio bwana. Ulikuwa unasikiliza sauti safi sana ya FarruDJ kutoka GC Production. Burudika na sisi au burudika kijanja ili uendelee kupata burudani zingine bomba sana. Sina mengi ya ziada, rese cha kwa leo. Yente yente, usio kizazi oji.